When your doors are open and you hear all noises, those who are saying, oh, those who are mocking you, you won't reach.
utasikia kelele zote za wanaokusema, wanaokuzomea, hutafika. Funga madirisha.
Close your windows, shut your doors.
Ukienda na kelele za watu duniani
If you go with the noises of people in the world, you won't
hautafika safari yako.
Ndio.
reach to your destination.
Akasema, mama, funga milango, hata wanaokudai wafungie nje.
And he said, woman, close your doors. Even those who close them outside.
Unajua kuna watu uko hapa unatembea, lakini umekuja na wanaokudai wamejaa kwenye moyo,
Do you know there are people who are here? You are walking, but you've come with everybody who you owe them.
wanaendelea kuongea na kikao kinaendelea.
They keep on speaking and the meeting is continuing in your heart.
Unatembea lakini kikao na meza imewekwa ndani ya moyo, unawaona wanaongea, kesho tunauza nyumba yako na utaipata, leo hutalala na kuja.
You are walking, but there is a table and the meeting continues. Tomorrow we are selling your house. You won't get Today you won't sleep.
Unasikia?
I'm coming. You hear it.
Nataka wafukuze nje leo na ufunge milango, hawatakuweza.
I want you to put them outside and close the door. They won't overcome you.
Usiogope.
Fear not.
Wakafunga milango na watoto wake, akajaza mafuta yakajaa.
And she closed doors with her children. And he filled the vessels with oil and they were filled.
Akaambia watoto, leteni chombo kingine, wakasema hakuna, vimejaa.
He told his kids, bring other vessels.
Mafuta yakakoma.
They said, and the oil stopped there.
Akamwambia Elisha, mafuta tayari yamejaa.
And she went and told Elijah, and Elijah told him, go and sell, pay their money, and the rest,
Akamwambia kauze, walipe hela zao, na nayobaki yatumie, anza biashara ya mafuta ya jumla wewe na watoto wako.
start the business of oil, you and your children.
Deni lile lile ambalo limemaliza mume wake, yeye limemtajirisha.
The same day that finished her husband, the same day enriched her.
Kila tatizo ukijua siri hii na ukijua lugha ya mbinguni, tatizo lako litaleta faida.
If you know the secret, and if you know the language of heaven, your problem will bring profit.
Amina.
Umeamini hilo?
Do you believe that?
Lipigie makofi tatizo lako sasa.
Clap for your problem now.
Shangilia!
Rejoice!
Linazaa faida, linaleta matokeo, linazaa faida.
It will give you profit. It will give you result. It will give you profit.
Nageuza kila tatizo lako liwe faida kuanzia sasa.
I divert every problem to be a profit to you from now.